Usikose kusubscribe channel yetu.
Wandugu watazamaji wa Kibenge TV, acha nikwambie kwa kabisa hiki kipindi ni kwa mara ya kwanza kabisa nikikujia na kipindi hichi cha question. Question yani question, yani swali na majibu. Yani nimekuletea kabisa kipindi hiki kuhusu mkutano wa miujiza ambao utakaofanyika hapa tarafani Uvira katika uwanja wa Azuri. Kama vile kabisa unavyoona uwanja huu, ndipo kabisa utakwenda kufanyika mkutano huo wa Injili ambao utakaoanza tariki 7 na kuisha tariki 11, ambao kabisa utakuwa unaanza saa 8:30 na kuisha kabisa saa 12, na uwanja wenyewe kabisa ndio huu hapa, unapatikana katika maeneo ya Azuri, yani Kasenga, mtaa wa Kasenga kabisa. Na kabisa wamealika watu wote kuja, na umesikia kabisa katika maswali yangu ambayo nilikuwa nayo, kuna wale watu ambao wameniambia kuwa kabisa wanajua kuhusu mkutano huo na wengine wameniambia kuwa hawajui mkutano. Basi ikiwa na wewe umekuwa hawajui kuhusu mkutano huo, acha nikwambie kabisa mkutano huo utakwenda kufanyika katika huu uwanja hapa, kama vile unavyoona kabisa wanaalika watu wote. Na nimekwambia kuwa kabisa kutakuwa wa invité tofauti, yani ambao watakaohubiri watakuwa ni wazungu kutoka Amerika, wengine Canada, na waimbaji ambao watakaoimba watakuwa Matt Masilia na kutakuwa na Christopher kutoka Tanzania. Basi kabisa usikose katika mkutano huo kwa sababu wamealika watu wengi. Yani haijalishi upate kuwa Muislamu, Mkatoliki, yani Mbranham, yani wanaalika dini zote kabisa kwa sababu hawana ubaguzi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Ujambo dada,
Jambo dada.
unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Louise Rachel.
Je, umeshapokea taarifa hizi za mkutano wa Injili wa miujiza ambao utakwenda kufanyika katika uwanja wa Azuri? Itaanza tariki 7 na kuisha tariki 11.
Bon, kuhusu hiyo habari naweza sema swati niko naona tu maafishaje banabandika kote kwenye niko napita mo barabara kumanyumba nakuta tu maafishe zinabandikiwa. Osi tunasikia tu hiyo information kama batu batatoka kule banakuya hapa kufanza injili.
Vizuri sana dada, acha nikwambie kuwa kabisa mkutano huo utakuwa ni mkutano mkubwa sana kwa sababu kutakuwa kabisa waalikwa ambao wamekwenda kualikwa, watakwenda kuhudumia kama vile nyimbo. Atakuwa Mas Masilia kutoka Tanzania, atakuwa Christopher naye pia vile vile kutoka Tanzania. Wote watapata kuwa hapo katika mkutano huo wa Injili wa miujiza ambao utakaofanyika hapa tarafani Uvira katika uwanja wa Hazuri. Sasa ikiwa kama umekuwa haujui, kutakuwa na wahubiri ambao wametoka Amerika na wengine wametoka Canada huko ambao ni wazungu kabisa ndio watakaohudumia katika mkutano huo. Kwa sasa, kwa sababu umeshajua kwa mkutano huo utakuwa umeshaanza kuanzia tariki 7 na kuisha tariki 11, basi unaweza katuambia nini kuhusu huo mkutano, utakuwa au utakuwa?
Bon, kwa hiyo mkutano siwezi kosa kabisa kukua, sababu inatusaidia sana katika imani na mengine tu.
Na unaweza kuambia kipi wale wengine ambao wamekuwa hawajui kuwa mkutano huo wa Injili wa miujiza ambao wazungu watakwenda kufanya hiyo kazi hapa tarafani Uvira, ambao walikuwa hawajui, unaweza kuwaambia kipi?
Bon, kubale benye abayui hii taarifa naweza kuambia kama kuanzia tarehe 7 watakuwa hapa wazungu kabisa, wakaribie, wakaribie, kutakuwa vingi na kweli tutaona muujiza wa Mungu kupitia mkutano huo.
Na kupitia mkutano huo unafikiria kuwa utakusaidia kipi?
Bon, mkutano hiyo inaweza kusaidia kwa sisi wa Kristo kwanza kupanda level fulani katika imani. Pili, inaweza kutusaidia kwa wale ambao wako na vingi katika vichwa vyao, kama gisi unajua maisha ya Uvira, kuna watu wanajazana ma stress katika vichwa vyao, alafu mkutano hiyo inaweza kutusaidia sana kutuondoa katika ile hali ambayo tulikuwa.
Mimi ninaitwa jina la Kiza Kutura Roy.
Umepokea taarifa hizi za Injili ambazo zitakazofanyika hapa katika uwanja wa Azuri ambao itaanza tariki 7 na kuisha tariki 11?
Ndiyo, nimezipokea kabisa na ninazifahamu hizo.
Unaweza kutuambia sasa umezipokeaje?
Bo, nimezipokea kuhusu kwa ngambo ya matangazo na pia na kwa masemina, wamefanya masemina na wameitisha makanisa aiza fulani ambazo zinapatikana hapa kwetu pa Uvira. Hizo ndizo taarifa nimezipata kwa watu wengine wengine wanapita. Ninaelewa ya kwamba mkutano upo kabisa. Ndiyo.
Na unafikiria kuwa mkutano huo unaweza kusaidia nini?
Ule mkutano ninataka kusema watu wafike kwa sababu utasaidia watu wengi kuja kwa Kristo, kwa sababu watu wengi wako katika dhambi na malengo ambayo tunakuwa nayo kama vile agizo Yesu amesema ya kwamba tuende katika ulimwengu tuwalete watu kwa Yesu, na wale ambao watakubali tuwabatize kwa maji mengi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tutaendelea kuwafundisha.
Naamini ya kwamba hapo watakuwa ni lengo la mzuri sana ikiwa wataamini.
Twalesa Wisoba.
Umepokea mkutano huu wa Injili ambao wa miujiza utakwenda kufanyika tariki 7 na kuisha tariki 11?
Nilishapokea kabisa.
Na umepokea namna gani?
Nilifurahi sana kwa hii muujiza yenyewe watafanya hapa. Nilishafurahi kabisa. Juu nilishasikia na nikafurahi.
Na unafikiria kuwa mkutano huo utakusaidia kitu gani?
Mkutano kwa uponaji kwa kila kitu chochote tu.
Naitwa Mwamini.
Umeshapokea taarifa hizi za mkutano wa Injili wa miujiza ambao utakwenda kufanyika tariki 7 na kuisha tariki 11 ambao utakafanyika katika uwanja wa Azuri?
Hapana, siyapokea hata.
Na ikiwa kabisa umekuwa hujapokea taarifa hizo, acha nikwambie kuwa ni mkutano ambao utafanyika wa Injili wa miujiza, na kutakuwa kabisa waalikwa tofauti, waimbaji, kutakuwa Christophe, kutakuwa na Mas Masilia ambaye kabisa watatokea Tanzania, watapata kabisa kuhudumia hapo, wataimba kama vile mnavyosikia nyimbo zao kwenye radio, kwenye video, mambo kama na hayo. Na kutakuwa wazungu ambao watakuja kabisa kuhubiria kwenye huo mkutano na mtakwenda kuona miujiza. Sasa unaweza kuambia kipi watu ambao wengine wamekuwa hawajui kuwa mkutano huo utakwenda kufanyika hiyo tariki 7 na kuisha tariki 11 hapa kwenye uwanja wa Azuri?
Nasema tu wakwetu karibu, watu wote, kanisa zote tu zikaribie katika mkutano itakayofanyika hapa kwa Azuri.
Na unafikiria kuwa mkutano huo utakusaidia nini?
Huu mkutano itanisaidia ku neno la Mungu, kunyimbo, kusifa na maabudu pia.
Umepokea taarifa hizi za mkutano wa Injili wa miujiza ambao utakwenda kutendeka hapa tarafani Uvira katika uwanja wa Azuri ambao utaanza tariki 7 na kuisha tariki 11?
Ndio, nimeupokea hii habari, na mkutano huu kweli utakuwa ni mkutano mzuri ambao utatufaa sana sisi wana kijiji wa Uvira. Kwa hiyo tunaalika washirika wa Kristo wote wa dhehebu mbalimbali kufika na kushiriki katika mkutano huo, na huo mkutano utakuwa wa ajabu kabisa, na kila mwenye matatizo afike, atapata msaada kupitia neno la Mungu.
Na unafikiria mkutano huo utakusaidia nini?
Huyo mkutano utatusaidia katika kwanza kiroho, kutuonesha namna jinsi ya kuishi Kikristo na kuenenda sawa sana mapenzi ya Mungu. Pia itatusaidia katika matatizo mbalimbali ya magonjwa, labda magonjwa aidha shida mbalimbali ambazo tunakuwa nazo katika maisha za kiroho.
Mimi ni Cecile Kandolo toka Kibenge TV Uvira, na nyuma kamera alikuwa ni Boy Salum.
Usikose kusubscribe channel yetu.